Naam, hapa ni Mianzini katika kitongoji cha Meriti, kata ya Ilboru. Usiku wa kuamkia jana alfajiri lilitokea tukio la mama kumuua mtoto wake kwa kutumia bisibisi. Kiswahili TV tumefika kwenye eneo hili, tumezungumza na balozi wa kitongoji hichi, lakini pia mwenyekiti. Kwa upande wa majirani pamoja na ndugu wa mama aliyefanya tukio, walisema wao kwa sasa hawawezi kuzungumza chochote. Jina langu mimi naitwa Deko B.
Kwa jina naitwa ndugu Alfa Nglisho Molel. Mimi ni balozi wa ile eneo kitongoji cha Meriti, kata ya Ilboru. Naishi maeneo hapa juu kidogo. Kweli imetuma baada ya kuja kupata taarifa nikaja hapa. Nikajaribu kuuliza kwa undani, huyu binti alikuwa anaishi maeneo ya Ilboru. Akatangatanga akashindwa maisha, akaja akaishi na rafiki yake tena wakati. Nafikiri akashindwa maisha, ndio sasa akapata bwana alikuja kumpangishia hapa. Ana kama miezi 6 kama sikosei. Nasikia kichwa chake ameanza kuchanganyikiwa, mara anasema kuna watu weupe wamevaa nguo nyeupe, sijui wananikimbiza. Nafikiri jana akaenda kanisani akakosa msaada wa kutosha jioni. Baada ya hayo sasa nasikia jua kuuliza, akachukua pisipisi akawa anamchoma choma mtoto mpaka akamua, na jinsi alivyomuua hana habari kwamba mtoto ameshafariki. Nafikiri bwana mmoja aliyekuwa naye mpangaji mwenzake ambaye ni dokta ndiye ametoa msaada polisi, kapiga simu polisi, polisi saa 12 wakaja, ila sikushirikishwa. Sababu kwanza and then hamna mtu mwenye namba yangu katika hii nyumba. Kwa hiyo ndio baada taarifa na mimi habari, na nikaja hapa nikauliza kwa undani zaidi, nikakuta matukio tayari na mtu ameshapelekwa.
Mtoto aliyeuawa na umri gani?
Miaka 6.
Jinsia ya kiume ya kike?
Wa kiume. Na mama ni mzazi tena, mtoto mdogo miezi 2.
Na alimjeruhi sehemu gani?
Sikumuona kweli. Nasikia tu amempiga mpaka sehemu ya kichwa, macho, tumboni, lakini kwa ushahidi sikuweza kumuona.
We kama balozi una rai gani pengine labda matukio kama haya yasiendelee kutokea mtaani kwako huko?
Ukweli ni ngumu kwa sababu sasa matukio kama yanatokea katika mazingira ya utata. Maana ya pili inawezekana ni mambo ya ushirikina imetokea, sababu mtu wetu tu of course kumuua mwanae kwa ghafla tu hivi hivi, kuna sababu fulani ambayo ilikuwa inamsumbua ile mama. Nikijitahidi tu watu wafanye maombi wamrudie Mungu.
Na tukio kama hili ni mara ngapi linatokea mtaani kwako?
Haijawahi tokea. Hiyo ndio tukio la kwanza katika mtaa wetu. Ndio.
Kwa majina naitwa Grace Everest Lota, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Meriti kata ya Ilboru.
Poleni sana kwa hili tukio. Tungependa kufahamu tukio lilikuwa kuwaje mpaka mtoto kufikwa na umauti.
Kwa kweli mimi kama mwenyekiti sijajua, kwa sababu nimepata taarifa baada ya tukio asubuhi. Leo ndo nimepata taarifa. Kwa hiyo sikujua yani issue yani nzima sikujua ilikuwaje. Ila baada ya kupata taarifa nikawa nimefika nijue changamoto ni nini, lakini tayari nimekuta tayari wameshachukuliwa. Mtoto amechukuliwa na wapangaji wa humu ndani pia naona wamechukuliwa. Nilisikia kwamba kuna mama amemuua mtoto wake mwenyewe wa kumzaa, mtoto mwenye umri wa miaka 6. Kamuua mwenyewe. Ndivyo nilivyosikia. Kweli mimi tangu nilivyoingia kwenye uongozi, naona hili ni tukio la kwanza la mtu kumuua mtoto wake mwenyewe. Yaani mzazi kumuua mtoto wake mwenyewe ni tukio la kushangaza sana. Yaani la kutisha, yaani hata ukiambiwa kwamba ni mzazi amefanya, unashindwa kujua ni kwa nini amefanya, kwa sababu kama mama wewe una uchungu kabisa na mtoto kafanya tukio la namna hiyo, siwezi jua ni mazingira gani amempata au labda alikuwa na amekumbwa na nini, maana mambo ni mengi. Maana hapa tunaishi, tuko duniani, mambo ni mengi, kila mtu anatembea na mzigo wake kichwani. Kwa hiyo siwezi jua sasa amepatwa na nini mpaka kuchukua hatua ya kumuua mtoto wake mwenyewe. Na kwa maelezo sasa watu wanavyozungumza, maana sijashuhudia tukio, amesema amemchoma choma kwa kutumia bisibisi sehemu nyingi za mwili.
We ni mama lakini pia we ni mwenyekiti katika mtaa wa Meriti. Una ujumbe gani kwa kina mama wote ambao wanaishi mtaani kwako?
Kwa kweli mimi kama mama na pia ni kiongozi, ni mwenyekiti, napenda tu kuwashauri wanawake kwamba hebu tuache kubeba vitu moyoni, kwa sababu Unapobeba vitu vingi alafu huwezi kusema, ndo inafika saa nyingine inafikia mpaka kuchukua hatua zingine mkononi. Lakini ungekuwa umeeleza kwamba unakutwa na nini, labda pengine ungeshauriwa, pengine labda ungesaidika kutofikia sasa kama hatua hii. Kwa hiyo pia mi naona kama ni hiyo pia mtu kuwa msiri. Kwa hiyo ni washauri tu wanawake, unapokuwa unapita kwenye changamoto yoyote, usiwe msiri. We tafuta basi hata rafiki yako hata mmoja basi, hata kama sio wengi, hata mmoja tu muhusishe mambo yako, mwambie jamani, nina changamoto moja mbili tatu. Yule anaweza akawa msaada, akakushauri, ukawa umetoka kwenye hali kama hii. Kwa sababu huwezi jua labda mtu alikuwa anapitia nini, huwezi jua alikuwa ana changamoto gani. Maana kweli mpaka mtu kufikia hatua hii ni kwamba tayari alikuwa ana mambo mengi, yani ana daftari huku kichwani ambayo yeye ameandika mambo yake tu mwenyewe. Sasa unakuta saa nyingine anajishauri, anajijibu mwenyewe, anakosa hata msaada kwa sababu hamna mtu anajua kwamba wewe una changamoto gani. Lakini pale unaposema utapata msaada na utashauriwa na tatizo litaisha. Lakini pale unapokaa na mambo yako sio suluhisho la maisha. Suluhisho la maisha ni pale unapoona kwamba una changamoto, sema. Na ukiona unazidiwa, nenda hata kwa watumishi wa Mungu wakuombee, washirikishe kwamba mimi hapa napita kwenye hili na hili, wale watakusaidia. Ndo ni washauri tu kwamba tuache kwa asiri. Wewe una changamoto unapita, kwa sababu wewe sio wa kwanza kupita. Wamepita mama zetu, babu zetu, wamepita kwenye changamoto, lakini wametoboa. Kwa hiyo niseme tu wanawake, hebu tuache kuweka vitu vingi moyoni, maana hivyo hivyo unavyoviweka, unavyovibeba ndivyo vinavyokuletea madhara.